Muhimu sana, ni mechi ya maisha ambayo ndio itatupa qualification ya kwenda AFCON. So hiyo mechi unaizungumziaje kama mwalimu?
Of course ni tunalijua hilo, sio? Najua ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwetu sisi, sio? Kwa hivyo baada ya kupoteza mechi ile tulijua kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo itatupa maamuzi manake. Kwa hivyo mimi nafikiri hatutaki kusema kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo. So ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona, sio?
Swali lingine?
Asalamu alaikum. Coach, nilikuwa nataka nifahamu ugumu umeongezeka kiasi gani katika mchezo wenu wa kesho ama mchezo wetu wa kesho dhidi ya DR baada ya Guinea kupata ushindi mbele ya Ethiopia.
Mimi nafikiri kila mechi na ugumu wake. Hakuna mechi rahisi kwenye qualify AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kashinda mechi zao zote mbili. So that's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa. So that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa vyovyote vile ili kuona tunakuwa na gap baina ya sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio? Muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inafuata mbele, na sisi tutapush kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo.
Coach, habari sasa. Kwa namna ambavyo kikosi chako kilicheza kwenye mchezo ulioweza kumalizika, kesho mchezo muhimu ambapo alama tatu zinahitajika, ni kuna mabadiliko makubwa kiasi gani ambao unaweza tutegemee kuona unayafanya hapo kesho kwenye kikosi, au tutashuhudia kikosi kile kile kwenye mchezo ulioweza kupita?
Mimi nafikiri tunahitaji kuona section training ya leo jioni, sio? Mpira huwezi jua, sio? Unaweza kufanya training utapata some players kapata injury. Kwa hivyo baada ya section training yetu ya jioni tutajua nani anaweza kuanza, nani anaweza au tutaenda vile vile. Kwa hivyo baada ya section training tutapata jibu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mazoezi kwanza.
Coach, DRC Congo wana safu bora sana ya ulinzi. Hili umelifanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho tunapata matokeo chanya mbele yao?
Ya, tunalijua hilo na tujaribu kulifanyia kazi. Tujaribu kwa hizi siku mbili tatu ambazo siku mbili baada ya kurudi, nafikiri ikiwa unataka kupata matokeo lazima uwe na sharpness kwenye attacking. Na nafikiri moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo katika mechi iliyopita ni kipande chetu cha mwisho cha umaliziaji, sio? Kwa hivyo tumejaribu kulifanyia kazi katika hizi siku mbili tulizokuwa tunafanya training na naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani, sio? Tulikuwa na sharpness striking, nafikiri tunaweza hata defense ikiwa aina gani tunaweza tuka beat na tukascore goals. Kwa hivyo tumelifanyia kazi kitu hicho.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha, Watanzania wamekuwa na wasiwasi sana timu inapocheza kwenye uwanja wa nyumbani, na mara kadhaa hata mwenyewe umekuwa ukikiri kumekuwa na pressure ambayo ikipelekea kuna nyakati hatupati matokeo mazuri kwa kiasi kikubwa. Mechi iliyopita ya nyumbani ilikuwa dhidi ya Ethiopia, hatukuondoka na alama tatu. Kesho tunacheza mechi ya maamuzi ambayo inawezekana ikatupa nafasi nzuri zaidi ya sisi kuitafuta AFCON ile 2025. Kiuhalisia, ugumu uko wapi kuiandaa timu kwenye mechi za nyumbani, na unafikiri hii pressure inatokana na nini hasa? Ni mashabiki ama ni namna watu wanavyoizungumza mechi kwa ukubwa wake?
Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo Ethiopia ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio? Zina strategy mbili tofauti, lakini actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania na tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri. Of course tumekaa na wachezaji wetu, tumejaribu kuambia waondoe hiyo mentality kwamba tunaweza kucheza popote tukapata matokeo. Of course kuna some pressures ya fans kidogo kwa sababu wanahitaji matokeo, sio? Kwa hivyo ikiingia kwenye wachezaji kidogo inakuwa shida kulingana, lakini tumejaribu kuwa psychological kuwatengeneza wachezaji wetu kwamba tunaweza tukapata matokeo hata nyumbani, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya tumepata matokeo pale, ikiwamo hawa Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tuliwafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana Ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani na inshallah tutapata matokeo kesho.
Inshallah.
Maswali mawili ya mwisho. Kona nyuma pale.
Asante. Naitwa Jadu kutokea Yombo. Kama ulivyokiri Msoto kwamba pia inawezekana mashabiki wanaweza kuwa wanatia pressure kidogo kwenye mechi hiyo. Ushindi ambao ameupata Guinea pia unatuweka kidogo kwenye sintofahamu. Lazima tushinde hii mechi kama itawezekana. Pia umegusia wachezaji kuhusu hicho kwa sababu pia mashabiki tunategemea watakuja wa kutosha.
Mashabiki watakuja.